Mwambieni Akipo, iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize.
Hiyo ni Wakolosai ngapi? 4:17. Tuiseme sote. Mwambieni Akipo, iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili uitimize. Sema, mwambieni Akipo, iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili uitimize. Amen. Kwa hivyo Paulo mtume anaandika waraka kwa Wakolosai. Haleluya. Waraka unaandikiwa akina nani? Wakolosai. Na Wakolosai, ukisikia Wakolosai jua tayari ni wengi, maana ingekuwa ni mtu mmoja angesema Mkolosai. Amen. Lakini haijaandikwa barua kwa Mkolosai, imeandikwa kwa Wakolosai. Aliandikia watu ambao wanatoka Kolosi, amen, au Kolosia, walikuwa ni watu wa kutoka huko. Haleluya. Barua imeandikiwa watu wengi wenyewe, lakini akafikia mahali akakumbuka kuna mtu mmoja alipewa huduma katika Bwana. Kwa hivyo akatuma ujumbe wa kibinafsi, akasema nawaandikia nyote, lakini mkiupata huu ujumbe mwambieni Akipo. Haleluya, amen. Kuna ujumbe juu ya Wakolosai na kuna ujumbe juu ya Akipo. Kuna ujumbe wa Wakolosai na kuna ujumbe juu ya Akipo. Kuna ujumbe wa kanisa zima na kuna ujumbe wa mtu binafsi. Kuna ujumbe wa kanisa zima na kuna ujumbe wa mtu binafsi. Bwana amenituma. Amen. Amen. Haleluya. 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 Sema Bwana ana ujumbe kwa kanisa, lakini ana ujumbe kwa mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikae ukisema huo ujumbe ni wa Wakolosai, si kwamba huu anasema mwambieni Akipo. Kwa hivyo ile barua ikisomwa, kama Akipo yuko hapo atasikia, lakini nataka hata asiposikia, hata kama hayupo, akija, hata kama hiyo siku hakuja kanisani, siku akija mwambieni, hata kama haya mengine mtasahau, lakini hili mwambieni. Amen. Bwana ana ujumbe wako kibinafsi. Bwana ana neno lako kibinafsi. Leo Bwana ana neno lako kibinafsi. Na Bwana hupenda kuongea na watu kibinafsi. Haleluya. Maana hali yako si hali yangu. Mashaka yako si mashaka yangu. Njia zako wakati mwingine tofauti na zangu. Huduma yako ni tofauti na yangu. Mwito wako ni tofauti na wangu. Kwa hivyo akisema tu kwa ujumla wa Kolosai, huenda wewe kulingana na mwito wako hautapokea kile cha kukusaidia, lakini kuna ujumbe wa kibinafsi yuko nao juu yako. Sema mwambieni Akipo. Akipo. Amen. Amen. Unaweza kuwa miongoni mwa kundi lakini ukapata ujumbe maalum. Unaweza kuwa miongoni mwa kundi na lina ujumbe wa pamoja, lakini kukawa kuna ujumbe maalum wako. Amen. Amen. Kama wewe ni Akipo utaambiwa ujumbe wako. Haleluya. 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 Anasema mwambieni Akipo. Waraka ni wa Wakolosai, si waraka kwa Akipo. Paulo kwingine anaandika barua kwa Wakorintho, Warumi, Wakolosai, lakini ikifikia kwa Filemoni anamtumia ni mtu mmoja. Ikifikia ni nani yule? Ikifikia kwa Timotheo anamwandikia barua mbili yeye peke yake.
Special message. Ikifikia kwa Tito, kuna ujumbe wake naye Tito. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja nikwambie, ni jambo la kupendeza kama kuna kuja zawadi kwa ajili ya kanisa, lakini kuna zawadi specific moja imeandikwa jina lako. Amen. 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 Haleluya. Hizi zote ni zawadi za kanisa, lakini hii bahasha mpeni Kiponda. Wa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliambiwa nilete huu mzigo, lakini hiki kifurushi hiki niliambiwa sipe mtu, nisipatie mtu mwingine mpaka nimpe huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ujumbe kwa Akipo. Ujumbe kwa Akipo. Haleluya. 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 Sema Yesu ana ujumbe wangu leo. Yesu ana ujumbe wangu leo. Na niliambiwe. Na mchungaji ameanza kuniambia. Amen. Kwa hivyo leo nimetuma niongee na kanisa, lakini nimpe ujumbe Akipo. Na kama Akipo mwingine hayuko, akija mwambieni, mwambie. Amen. Haleluya. Kanisa lina jukumu la kuambiana. Kanisa lina jukumu la kuambiana na kukumbushana. Jumapili tuliambiwa tuwe tukiombeana, wewe hukusikia. Unamwambia mwenzako. Jumapili tulifundishwa tuache hasira, wewe tayari unamkasirikia mwenzako, na leo ni Jumatatu. Tunaambiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambieni Akipo, iangalie sana. Amen. Sema hivyo. Iangalie sana. Wale wazungu wanasema, Mama Kerehema, see to it. Yani, in other words, make sure. Yani, hakikisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hebu rudia hapo, iangalie sana, anza hapo.
Iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu cha kwanza nataka nikueleze, kila Mkristo, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila Mkristo ana huduma yake ambayo amepewa au alipokea katika Bwana. Kila mtu ambaye yuko katika Bwana kuna huduma yuko nayo. Sema everybody.
Everybody.
Takala kumenya Kizungu, sema everybody.
Everybody.
Kila mtu ambaye yuko katika Bwana ana huduma. Hawe una huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi huduma zinatofautiana. Haleluya.
Amen.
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 Waliambiwa mwambie Akipo haimaanishi wao hawakuwa na huduma yoyote. Amen.
Amen.
Lakini inaonekana ile huduma yake kwa hali fulani ilihitaji uangalizi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama alikuwa haifanyi, sijui kama alikuwa kidogo au ilikuwa kubwa mno we. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nataka nikwambie katika Bwana, ukiingia katika Bwana unapewa huduma. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ameingia katika Bwana na hajatengewa kusudi au lengo au kazi ya kufanya katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen. As long as umeingia kwa ufalme, ngoja nikwambie kuna kibarua chako. Kuna kibarua. Mwambie mwenzako kuna kazi yako huku ndani ya ufalme wa Mungu.
Kuna kazi yako huku ndani ya ufalme wa
Uwe umesoma hujasoma, kazi ipo. Una cheti huna cheti, kazi ipo. Umesomea theology hujasomea theology, kazi ipo. Unajua Kizungu hujui, kazi ipo. Kuna mtu hapa ambaye yuko katika Kristo, nataka nikukumbushe, uko na kazi. Mimi sijaitwa mambo ya huduma mimi. Uliitwa. Uliitwa. Mwambie jirani yako, mwangalie tena. Mwote hiyo pua, mwambie uliitwa. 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 Hata kama hutaki kuitika, uliitwa. Hata kama uko na shughuli zako, uliitwa. Hata kama hutaki kuifanya hiyo kazi, uliitwa. Akipo. Akipo. Hapa basi ni maakipo watupu. Mwote wewe jirani yako, mwambie wewe unafanana na Akipo. Mwambie unafanana na Akipo. Haleluya. Mwambie kwanza wewe ni Akipo. Sasa mwambie Akipo, kuna ujumbe wako. Amen. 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 Hii kazi ambayo Akipo alikuwa nayo haikuwa imetoka tu kwa dunia, hapana. Alikuwa ameipokea katika Bwana. Kazi ulio nayo katika ufalme wa Mungu inatokana na Bwana mwenyewe, haitokani na mchungaji wako. Si mchungaji wako tu, hata kama mchungaji wako ndiye atakutuma, lakini jua hiyo kazi haijatoka kwa mchungaji, imetoka kwa Bwana. Kazi aliyoipokea kutoka au katika Bwana. Kwanza nikwambie, kupokea katika Bwana ni kupokea kutoka kwa Bwana. Amen. Kupokea kote katika Bwana ni kupokea kutoka kwa Bwana. Amen. Chochote unachopata katika Bwana kinatokana na nani? Na huyo Bwana. Kwa hiyo wanaposema huduma aliyoipokea katika Bwana, inamaanisha kwamba asingaliingia katika Bwana, asingalipokea hii huduma. Lakini kwa sababu ameingia katika Bwana, Bwana akaachilia hii huduma. Maana Bwana hawezi kumpatia mtu ambaye yuko nje ya ufalme wake. Anaweza akatumia mtu ambaye hajaokoka kwa njia moja kama nyingine, kama ule ushuhuda ambao nimewapa. Lakini ikija kwa upande wa kazi, kwa upande wa huduma, lazima uwe katika Bwana. Maana mtu ambaye yuko katika Bwana ndiye ataweza kuifanya ile kazi sawa na mpangilio, sawa na kanuni za Bwana mwenyewe. Mtu ambaye yuko nje hataweza kuifanya, maana huduma inahitaji utakatifu na yeye si mtakatifu. Kwa hivyo ni katika Bwana. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Every Christian is designed to be a worker. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Every Christian is designed to be a worker and has a specific assignment. Kila Mkristo ametengenezwa kama mfanyikazi. Amen. Kila Mkristo aliundwa na Bwana kwa jinsi ya kuwa mfanyikazi na ana jukumu lake la kufanya katika ufalme. Amen. Haleluya. Yaani wewe umetengenezwa kwa mfano wa chombo cha kufanyia kazi, kila Mkristo. Amen. Amen. Hata kama hukaikai kama ambaye unaweza kazi, lakini unaweza. Haleluya. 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 Na hii kazi haiwezi kufanyika nje ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tayari hiyo anakuambia nini? Inakwambia kama unataka kuwa mtendakazi mzuri, baki ndani ya Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesema hiyo kazi si ya kufanyika, mazingira yake ya kufanyika ni yawe ndani ya nani? Ya Mungu. Outside ya Bwana haifanyiki vile inavyopaswa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unafikiri ni wazazi wangapi ambao watoto wao wakiwa wagonjwa wanatamani wawaombee wapone? Anatamani aseme Mungu basi, Mungu, mkumbuke mwanangu huyu. Wanatamani akisema hivyo mtoto apone, lakini haviwi. Tukue basi mpeleke kule kwa mganga sijui nini. Maana yeye hawezi. Unafikiria mzazi angekuwa na uwezo wa kumponya mtoto wake angesumbuka kutafuta sijui akatoe pesa wapi na wapi? Si angeponya tu akasefu. Lakini kumbe vitu vingine havifanyiki nje ya Bwana. Kuna mtu anapenda huduma hapa? Akipo, unapenda huduma? Unapenda huduma? Nyosha mkono kama unapenda huduma. Ngoja nikwambie, tuliza huko juu huo mkono, acha ubaki huko juu. Hiyo huduma kama unaipenda ni ukae katika Bwana. Usitamani tu kuombea wagonjwa wapone. Kaa katika Bwana. Kwanza tamani kukaa katika Bwana, maana huduma unapewa katika Bwana. Amen. Amen. Watu wengi wanapenda huduma na akiona mtu anatumiwa anasema ingekuwa na mimi nami kaupata ule upako. Ngoja nikwambie, kaa katika Bwana, maana katika Bwana ndipo Akipo alipewa hiyo kazi, na ni katika Bwana ndio hiyo kazi itaendelea. Haiwezi kuanza katika Bwana na ikaendelea nje ya Bwana. Kwa hivyo baki katika Bwana. Kama kazi yako ni kuja kwa Bwana na kutoka ukafanye dhambi kidogo, halafu rudi kwa Bwana ukafanye dhambi kidogo, ngoja nikwambie, kazi haitaendelea vizuri. Haitaendelea vizuri. Nasema haitaendelea vizuri. Haitaendelea vizuri. Lakini kama kwa Bwana unatulia, kama unakaa kwa Bwana, kama uko katika Bwana, hiyo kazi itatendeka vizuri, maana uko katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Maana kama ni uwezo ni katika Bwana. Hebu nisomee Waefeso. Waefeso 1:17, 18 na kuendelea pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Akipo, tuko pamoja? Amen. Akipo, upo? Upo Akipo? Nisome, umepata? 17, 18 na kuendelea.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni Paulo anaomba. Anasema anawaombea watu, ombi lake ndio hilo kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
Atupe sisi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Na utajiri wa utukufu wake katika watakatifu. Unanisikia? Ngoja nikwambie, utajiri wa utukufu wa Mungu ambao ndio unaleta miujiza, utajiri wa utukufu wa Mungu ambao ndio unaleta uponyaji, ngoja nikwambie, uko katika watakatifu. Amen. Amen. Na watakatifu ndio wanakaa ndani ya Mungu, ndio wanakaa katika Bwana. Maana Bwana ni mtakatifu, hakuna vile giza litaingia ndani ya nuru na libaki hapo ndani. Hapana, hakuna mseto au ushirika kati ya nuru na giza. Kwa hivyo wakati ambapo umekataa giza, umekataa uchafu na umejiingiza katika Bwana kama mtu mtakatifu, ngoja nikwambie, hapo utaona utukufu wa Mungu, hapo utapata utukufu wa Mungu. Amen. Amen. Unanielewa? Haleluya. Akipo, uko ndani ya Bwana? Uko ndani ya Bwana Akipo? Amen.
Amen. Ndio maana Akipo alikuwa anaambiwa aangalie. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio maana alikuwa anaambiwa aangalie, see to it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile huduma umepewa, lakini iko na kanuni zake. Kufaulu kwa hiyo huduma lazima hizo kanuni zizingatiwe, na kanuni mojawapo ni ya kukaa katika Bwana, maana huduma iko katika Bwana na umeipokea kutoka kwa Bwana, na ifanye kazi sawa na amri na mapenzi ya Bwana. Amen. Amen. Hiyo Waefeso, hebu nisomee mstari wa 3, huo mlango wa kwanza mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni,
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo.
katika ulimwengu wa roho Ndani yake Kristo. Unanisikia? Amen. Kwamba kuna baraka zote za rohoni tumekirimiwa katika ulimwengu wa roho, si ni sawa? Lakini ndani ya nani? Ya Kristo. Outside the Lord hakuna hizo baraka unaweza kuzipata, na mojawapo ni hizo huduma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako kuna baraka za rohoni. Baraka ya maono, baraka ya miujiza, baraka ya ufunuo, baraka ya uponyaji, baraka ya ukombozi. Lakini hizi zote zinapatikana ndani ya Kristo. Nje ya Kristo huzipati. Ndio maana mtu akija kwako akitaka msaada wa maombi, kwanza kitu cha kwanza chunguza yuko ndani ya Kristo au nje ya Kristo. Kama unataka umsaidie kweli, muhoji na ujue kama yuko nje ya Kristo, mrejeshe ndani ya Kristo, utakuwa na kazi rahisi. Haleluya. Haleluya. Hebu rudia hapo.
Atukuzwe Mungu.
Mungu atukuzwe. Sema Bwana atukuzwe. Ehe.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
Tena alitubariki tayari
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Ndani yake Kristo. Amen. Mungu akubariki dada, ndani yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nenda hiyo Waefeso, ruka uende 6 mstari wa 10. Haleluya. Ndani ya Kristo.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Katika Bwana. Ukisikia katika Bwana ni ndani tayari, katika ndani, katika kanisa ndani ya kanisa, katika uwanja ndani ya uwanja. Haleluya. Aha.
Na katika uweza wa nguvu zake.
Na katika uweza wa nguvu zake. Outside uwezo wake hauna chochote. Amen. Kwa hivyo ni ujiingize ndani ya uweza wa nguvu zake na ujiingize ndani ya Bwana. Huwezi kupambana na silaha na vita vya kiroho kama hauko ndani ya Bwana. Utashindwa. Amen. Haleluya. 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 Muulize wewe jirani yako, mwambie Akipo. Vipi uko katika Bwana?
Vipi uko katika Bwana? Ndio.
Amen. Na wewe kwenye Bwana. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Kitu nataka uelewe ni kwamba watu wengi wanaokoka. Sikiza, sikiza sana na uelewe. Watu wengi wanaokoka, wakiokoka wameokoka katika nani? Katika Bwana. Unanielewa? Wameingia katika nani? Katika Bwana. Wanapokea huduma na vipawa katika Bwana. Lakini in the process ya kuendelea na wokovu wao, inafikia mahali wanatoka nje ya Bwana. Baada ya kutoka nje ya Bwana, bado wanapenda wapate matokeo yale yale ya kihuduma. Bado wanashangaa, kwa nini huduma yangu haisongi mbele? Kwa nini huduma yangu haipanuki? Mbona ilikuwa nikiombea mtu hivi kidogo tayari amefunguka? Mbona sasa nang'ang'ana? Hapana, swali la kujiuliza ni je, bado uko katika Bwana ulitoka?
Niko.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ukitoka katika Bwana usifikirie mambo yataendelea kuwa kawaida. Na ndio maana shetani anang'ang'ana kutoa watu katika Bwana.
Anatumia kila aina ya kipengele, anatumia hasira, anatumia watu waje wakusengenye makusudi, watu waje wakuchokoze makusudi, watu waje wakuletee fujo, wakunene vibaya, wanene maneno ambayo hata huyajui, ili kusudi ukasirike, kusudi uudhike na utoke katika Bwana, useme mtanitambua. Ngoja nikwambie, baki katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Kuna mshirika wangu mwingine siku ingine akaniambia, mimi mchungaji, basi hata naambiwa mimi hata nilienda kwa mganga kabisa, hata namroga bwanangu. Alikuwa analia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Na akakasirika, akaudhika. Vinaudhi haviudhi? We mwenyewe hata hujawahi kwenda kwa mganga kutibiwa we mwenyewe, hujawahi fanya chochote. Hata huyo anayeambiwa unamroga unamuombea kila siku, wakati mwingine hata unachukua maombi ya kufunga kwa ajili yake, alafu unaambiwa unamroga, utasikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Nilisema kama ni mtumishi wa Mungu aliyewaambia hayo mafunuo hayo, nataka niwaambie huyo ni mshirika wangu, na ngoja niwaambie huyo mtumishi wa Mungu aliwadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini unaona hilo haliwezi kukutoa nje hilo. Amen. Ni zito si zito? Ni zito si zito? Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha ya uzito wa hayo, Biblia linasema tubaki ndani ya Bwana. Hebu nisomee Wakorintho 15, sio wa kwanza au wa pili huyu. 15:58. Nafikiri wa kwanza. 15:58. Haleluya.
Basi ndugu zangu wapendwa.
Wa kwanza eh? Ha?
Wakorintho wa kwanza 15. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike.
Muimarike.
Msitikisike.
Msitikisike. Kuonyesha anaposema msitikisike, kuna vitu vinavyotikisa. Anaelewa? Kuna vitu katika haya maisha, kuna mambo ya kukutikisa. Lakini anasema uimarike, usitikisike. Yakija hata hivyo visingizio vikija, wewe usitikisike, maana ukitikisika mwisho utajipata hii nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen.
Mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote.
We kutenda tu.
Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Kumbe ni taabu hiyo. Haya ni maji, si ndio? Ni maji haya. Vipi? Yanamwagika, hayamwagiki? Hivi nikitulia hayamwagiki, si ndio? Lakini yakitikiswa kuna uwezekano wa kumwagika, si ndio? Lakini kuna mengine bado yapo, hayamwagiki. Lakini yale ambayo hayako chini, yale ambayo hayajaenda deep yanamwagika. Sijui kama mmenielewa. Lakini yale ambayo yako huku juu juu tayari yakichokoswa kidogo hivi. Mnaelewa? Yakibofywa kidogo hivi. Kuna Wakristo ambao wakibofywa kidogo hivi ni wewe, ambao wakibofywa kidogo hivi wanafurika. Haleluya. Utasahau. Utasahau. Amen. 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 Baraka zote za kihuduma, uwezo wote wa kukusaidia na ule mwito wako na ile kazi umepewa na Mungu, Ziko katika Kristo. Kwa hivyo nje ya Bwana utaona kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu rudia hicho kifungu kile chengine, kile cha Akipo. Mwambieni Akipo iangalie sana huduma ile, huduma ile. Anaposema huduma ile inamaanisha nini? Kwamba ni huduma inayojulikana. Kazi yako katika Bwana inajulikana. Si kwamba utapetape washika hapa ushike pale, maana hujui umeitiwa ipi. Kazi yako katika Bwana inaweza ikajulikana. Amen. Amen. We can know what God called us for. Amen. Tunaweza kujua kile Mungu alichotuitia mpaka tukajua mimi kazi yangu ni kufundisha neno la Mungu. Tukajua mimi kazi yangu ni ya uombezi. Mimi kazi yangu ni ya kuhubiri Injili. Unaweza ukajua, anasema kazi ile. Sema kazi ile. Kazi ile. Amen. Amen. Sema kazi ile yako. Kazi ile yako. Inaweza kuwa tofauti na ile yangu. Inaweza kuwa tofauti na ile yangu. Amen. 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 Umenielewa? Sasa anasema see to it. Hakikisha, iangalie sana. What does it mean? Ni jukumu la kila Mkristo kuhakikisha kwamba kazi aliyoipokea katika Bwana inatekelezwa, inatimizwa. Ni jukumu la Mkristo kibinafsi au la kila Mkristo kuhakikisha, si jukumu tu la mchungaji. Mchungaji ana jukumu la kuangalia pia ile kazi aliyopewa na Bwana inatekelezwa. Ni jukumu la kila Mkristo kuhakikisha kwamba kazi aliyoipokea katika Bwana inatimizwa. Ni jukumu la nani? Akipo. Mwambieni Akipo ahakikishe kwamba kazi ile aliyopokea katika Bwana ameitimiza. Amen. Amen. Kwa hivyo ni jukumu lako Akipo. Mimi Paulo nakukumbusha tu. Mimi Paulo nakukumbusha tu. Mimi Paulo natuma ujumbe ili uambiwe, ukumbuke uko na jukumu. Unaweza kuwa na mambo mengi Akipo. Unaweza kuwa na mambo mengi Akipo, lakini kuna kazi ile uliyopokea katika Bwana. Watu wengi wanafanya kazi za watu, hizo zao wameziacha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Watu wengi wanasupport kazi za watu, lakini zao hawazifanyi. Mwambie jirani yako, afadhali ujue kazi yako. Na hata kama utasupport wengine, yako ifanyike pia. Amen. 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 Shida watu wengi hata hawajui kazi yao ni nini. Ukitaka kujua kazi yako Zawadi, muulize yule anayepeana hiyo kazi, atakwambia. Amen. Amen. Kwani kuna kazi ngumu? Mimi sijui mwito wangu, mimi sijui kazi yangu. Umemuuliza huyo aliyekutuma? Huyo ambaye anapeana kazi umemuuliza? Huyo anayeajiri umemuuliza? Muulize, Bwana, nimeingia huku kwa ufalme wako na nimesikia watu wakiingia huku wanapewa kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi yako. Niambie ni kazi gani kwani ungependa nikufanyie? Basi uone kama atakwambia. Undaambirwa. You will be told. You will know it. Bwana Yesu asifiwe. Zambaze. Eh? Kumbe huyu mtoto anajua Kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utajua. Nyanya, usiseme ati mimi basi nimekuwa mzee, hata hakuna. Ngoja nikwambie kuna kazi ya hao wazee pia. Amen.
Kuna mzee mmoja kama wewe alikuwa anaitwa Hana, alikaa kanisani, kazi yake kufunga na kuomba. Ilikuwa ni kazi yake hiyo, Hana. Haleluya. Amen. Kawe unaweza kusema mimi ni mzee sana, hakuna kazi. Kuna mzee mmoja anaitwa Simeoni wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Simeoni kazi yake ilikuwa ni kuomba. Anaomba ili Yesu azaliwe, ili Yesu apate ulinzi, ili mapenzi ya Mungu yatendeke. Mpaka akaona vimefanyika, ndio akasema haya Bwana, unaweza kumchukua mtu wako kwa amani. Haleluya. Maana nimemaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unaenda hiyo we sangazimi. Which one are you doing? Unafanya ipi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Washinda wewe na story toka asubuhi mpaka jioni. Oh, sijui huyu mbunge wetu hatapata tena. Oh, sijui MCA hatapata. Oh, sijui nani ndiye. Huyo basi ni mzuri. Raila atapata, sijui Uhuru, sijui Ruto. Ngoja mpaka jioni kuna kuchwa. Story ni za siasa. Ikizidi sana za nyambo, wasengenya jirani. Ikizidi sana kama zimeokoa kidogo nasema we Jumapili kulikuwa kuzuri. Hiyo basi ndio story tayari. Wafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Shauri. Shauri yako utachomwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia linasema kila tawi lisilozaa litakusanywa na kutiwa kwenye moto. Huyo mshirika wangu anajua Biblia. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Tufanye kazi ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Ni jukumu la nani? La Akipo. Amen. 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 Anasema kazi ile uliyopewa, kwa hivyo inajulikana, si ndio? Uitimize, si ndio? Uitimize, yani uikamilishe. Amen. Kama kazi inaweza kukamilishwa mpaka tukajua hapa imekamilika, inamaanisha inajulikana vizuri sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inajulikana mwanzo wake na mwisho wake. Yesu alipokuwa anakufa pale msalabani akasema imekwisha, kazi imekwisha. Maana alikuwa anajua kile alichokijia mwanzo wake na mwisho wake, na akajua imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Paulo naye ukisoma katika Timotheo wa pili 4:6-7 anasema kwa maana sasa nimemiminwa kama sadaka na wakati umefika wa kuondoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, natarajia sasa taji. Kwa hivyo akisema mwendo nimeumaliza, anasema nimemaliza ile kazi niliyoitiwa hapo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alijua mipaka ya hiyo kazi yake. Amen. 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 Haleluya. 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 Kuna kazi zimo ndani yetu. Kuna kazi ziko ndani yetu. Nasema kuna kazi zimo ndani yetu. Kuna kazi ambazo tumepokea katika Bwana. Na hizi kazi tunafaa kuzijua. Na hizi kazi tunafaa kuzifanya. Na hizi kazi tunafaa kuzitimiliza. Amen. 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 Amen.
Amen. Amen. Amen. Ni jukumu lako kutafuta kuijua hiyo kazi. Amen. Ni jukumu la Akipo kuijua hiyo kazi ambayo Bwana amempatia. Amen. Na kuishikilia na kuifuatilia na kuhakikisha kwamba inakamilishwa kwa ule wakati Bwana ameupeana. Amen. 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 Ni jukumu lako kuhakikisha, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba ile kazi uliyopokea katika Bwana unaijua, unaishikilia na kuhakikisha kwamba unaikamilisha kwa ule wakati ambao imepangiwa na Bwana. Haleluya. Amen. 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 Ngoja nikwambie, kama unafikiria unaweza kulala utafanya kwa miaka sijui mingapi, 50, ngoja nikwambie, Mungu amekupa hiyo kazi na amekupa kwa kipindi, maana hapa ulimwenguni hutakuwa milele. Amen. Hutaishi hapa duniani milele. Kuna wakati, kuna kipindi umepewa cha kuishi hapa duniani, na hii huduma haifanyiki mbinguni, ni uifanyie wapi? Hapa. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hivyo mbinguni ni mahali kwa ibada, si mahali kwa huduma. Huku ndio tunafanya huduma kwa ajili ya ufalme. Haleluya. Sasa uifanyie hapa hiyo huduma. Kama ulikuwa umepewa miaka 30 kuanzia sasa ya kuishi, hakikisha hiyo huduma unaikamilisha. Ufikia miaka 30 umekamilisha, Bwana anaweza akakuchukua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tusipoteze wakati. Huu wakati umepewa uko na kazi yake. Wewe kufikia sasa pengine hata umetumia nusu ya maisha yako bado hujajua hiyo kazi ni gani. Amen. Sasa leo tamani kuijua. Tamani kuijua, na naomba Mungu leo aongeleshe watu. Naomba leo Mungu akuongeleshe uijue hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru wengine wenu wengi wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambacho kimebaki ni kuifuatilia. Amen. Mama Karema anaposema see to it, iangalie hiyo kazi. Anasema nini? Tenga wakati kwa ajili ya kujitayarisha na kujua hiyo kazi inahitaji nini na nini. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kushona nguo kama hujajifundisha ushonaji. Huwezi kuwa mpishi bora kama hujajifundisha. Kwa hivyo nikishajua mimi kazi yangu ni uombezi, natafuta habari kuhusu uombezi, natafuta mafundisho kuhusu uombezi, natafuta mchungaji, nataka unifundishe uombezi. Mchungaji, mimi nataka unifundishe uombezi. Bwana ameniambia kazi yangu ni uombezi, lakini sijui nianzie wapi. Naomba unifundishe, naomba unielekeze. Unatenga muda, unatafuta mafundisho. Mimi kazi yangu ni kuhubiri mchungaji, lakini hata nikisoma ile Biblia sielewi. Nataka muongozo. Ngoja nikwambie, Bwana ameinua watumishi wake, kazi yao ni kukurithisha kile Bwana amekuandalia na kukupangia, ikiwa ni pamoja na huduma. Kazi yao ni kukusaidia. Hata Paulo alisaidiwa, hata Petero alisaidiwa, wengine walisaidiwa. Bwana ameinua watu na amewapa siri za ufalme ili wasaidie wengine. Kwa hivyo nikijua hii ndio huduma yangu, naanza kujipanga. Kama najua kuandika na kusoma, nanunua kitabu, naweka cha kuandika notes, nauliza maswali. Hata baada ya ibada, mchungaji, naomba unielezee haya, sijaelewa hili somo la Roho Mtakatifu vizuri. Ngoja nikwambie, unakuwa mtu ambaye ana ujuzi. Ukienda kufundisha mahali wanakuuliza, na ni kisima gani hiki unakunywa? Ningependa kujua. Kuna wakati nilikuwa bado niko university, nikaenda kuhubiri kwa kesha mahali fulani. Yule pastor akanambia, natamani nijue kile kisima unakunywa wewe kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Kwa hivyo unatafuta kujua hii huduma inataka. Siku moja nikawa naambiwa kuhusu, naonyeshwa kwa maono kuhusu huduma ya unabii. Nikaonyeshwa, alafu katoka mtu akasema, unaona hii huduma hii basi inahitaji utakatifu wa hali ya juu. Prophecy. Kwa hivyo unatafuta hii huduma inahitaji nini? Ni nini kinahitajika? Ni nini kinahitajika? Ni nini kinahitajika? Ukijua kile kinachohitajika, unakitafuta, unakipata. Sasa Mungu anakutumia, huduma yako inakuwa nzuri. Siku moja Mungu akaambia mtu mwingine, nilikuwa naombea mambo mengine, hata nimemwambia mtu nisaidie kuombea jambo fulani. Oh, alipoomba akaambiwa mengine, akaambiwa mwambie aboreshe huduma kwanza. Sasa, oh, kumbe huduma unaweza kuwa unaifanya lakini hauifanyi bora. Sasa sikuelewa niboreshe vipi huduma. Kumbe tunaweza kufanya huduma shagala bagala tu. Kumbe unaweza kufanya huduma lakini ukawa hujaifanya vizuri. Vizuri. Mpaka leo bado naiboresha. Naboresha huduma. Inakuwa bora haiwi bora. Inaboreka haiboreki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia huduma yako iwe bora. Ngoja nikwambie, huduma yako isipokuwa bora hakuna mtu atakayekusikiliza. Mnanisikia? Ngoja nikwambie, nyinyi nyote mnanisikiliza kwa sababu kuna kaubora fulani kapo katika huduma yangu. Kungekuwa hakuna ubora wote, ningesema mchungaji amboesha, amalize twende sisi. Amen.
Amen.
Nani anajisikia kwenda nyumbani saa hii tayari? Tujue ni kapepo hako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Haleluya. Kama ufundishaji wako wa neno hutatafuta kuboresha, ngoja nikwambie wafuasi watakuwa wachache. Amen. Mimi huona watu wanalalamika, oh, washirika wangu wanatoka kanisani, hata sijui nini. Ngoja nikwambie, boresha huduma uone kama watatoka. Boresha hiyo huduma uone kama watatoka. Amen.
Amen.
Hakuna mtu anayetoroka kilicho bora. Hakuna mtu anayetoroka kilicho bora akifuata ambacho ni duni. Unanielewa?
Amen.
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 Watu wengi wanaweza wakaja huko wakatoka kwengine wakaja kwa sababu wameona ubora. Haleluya. Wamepata impact ya huduma yako. Ukiomba vyafanyika. Lakini nikija unaniombea haviwi, unaniombea haviwi, sitabadilisha mita bend. Amen. Amen. Haleluya. Lakini nikija mara moja uniweke mkono nipone. Ngoja nikwambie, kesho kutwa na jana mwingine. Twende nikupeleke. Mimi nilisaidika. Amen.
Amen.
Huduma inapanuka haipanuki. Tulipokuwa tunaanza Mikuyuni baada ya yale matatizo tulikuwa kama watu 20 hivi. Bwana Yesu, wale walikuwa wamebaki baki, si ndio? Hawakuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nakumbuka nikifundisha nikasema tutaenda katika roho, na vita vyetu hatutapigana kimwili, tutapigana katika roho. Hata kama viti tumekuja tumepokonywa. Tulipokonywa vita tukupokonywa. Na mabenchi mengine yakaenda hayakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mulisikia niliwaambia twendeni tukamwakie jamaa. Twendeni tukayachukua wenyewe. Mulisikia? Amen. Lakini ngoja nikwambie tulienda kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kanisa lilijaa halikujaa? Haleluya. Haya, ona hivi tena watu walihama kwa sababu ya mafuriko, wengine wako kule Kakoneno wanasema nikawaanzishie kanisa. Lakini sasa ngoja nikwambie ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumejaribu kuboresha huduma zetu. Na bado hatujafika, bado tunang'ang'ana tuziboreshe zaidi. Kisu kinachopata ndicho kikatacho nyama nyingi kwa muda mchache. Mwambie jirani yako jinoe. Akipo jinoe. Jua huduma yako na ujinoe. Kama ni ya uponyaji, funga na kuomba, sema Bwana, sitaki mambo ya kubahatisha, nataka tukubaliane. Mimi nitaenda kuombea wagonjwa kabisa, lakini sitaki niende kumwombea na mgonjwa abaki hivyo. Nataka nikienda uwe pamoja nami. Unafunga na kuomba, unafikiri vitabaki hivyo? Tabadilika. Acha tumalize. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Rudia huo mstari, mwambieni Akipo. Ehe. Iangalie huduma ile uliyopokea katika Bwana ili uitimilize. Kuna Akipo hapa. Utaiangalia. Utaiangalia. Huku kuiangalia na kusema inamaanisha kuifikiria, inamaanisha kujifunza kuihusu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kuichunga. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kuipalilia, inamaanisha kuilea, inamaanisha kuikomaza na inamaanisha kuifikirisha mwisho au kuiboresha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utafanya hayo? Ngoja nikwambie, ukifanya hayo utaona Mungu. Simama kwa miguu yako.